Tabarak wa taala kakuonyesha umri wako unasaidiwa na akili. Alipozungumzia masala ya umri, mwisho akuhitimishia akili, waman nuammirhu nunakishu fil khalqi afala taqilun. Allah akizungumza umri, maisha yako, akuhadharisha kwamba haya maisha yako yote, kujijua kwamba mimi nimemiliki hii, mimi nina starehe hii, mimi nina nyumba hii, yote yamebebwa na nini? Akili. Kwa hivyo ukiitumia akili yako vizuri utaenjoy maisha yako. Ukipoteza akili, ukiharibu, ukiichezea, ndio akasema waman nuammirhu nunakisu, kila mtu tukimpa umri zaidi tunampunguzia umbile lake. Afala taqilun, basi hamuzichungi akili zenu vizuri, hamuzitumii vizuri. Aya hii jamani, tumeifanya ya maiti. Suratu Yasin leo imebadilishwa, imekuwa ni sura ya maiti, ndiyo sura kubwa ya kusomewa maiti, mpaka ikapewa hadhi ya ulimwengu. Akifa mtu ana watu watukufu watukufu, wana hela, wana nini, Shekhe atasema tusomeni Yasin kwa sauti moja, manake ajua kila sura ikiwa ndefu na do itakuwa refu eh? Lakini akifa mtu hahohe kul wallahu bashar. Tumeelewana jamani? Hii Qur'ani haikuwaletewa maiti, tumeletewa sisi. Liyundhira man kana hayyan, liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani imekuja ni kukulekeza wewe, kukutahadharisha na shari za ulimwengu na akhira. Liman kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin, na kwa makafiri ambao hawatafaidika na Qur'an kuthibitisha kwamba wanakwenda motoni. Leo Qur'ani hii tumeipeleka huko, na wangejua wale mashehe, Suratul Ikhlas ni kubwa kuliko Yasin, kwa sababu Mtume asema Suratul Ikhlas ni thuluthul Qur'an. Qul huwallahu ahad ni thadi moja ya Qur'ani. Ukisoma tatu umesoma kama uliosoma Qur'ani nzima, lakini kwa vipimo vya mwanadamu wakati wote si sahihi. Ameifanya tajiri asomewe Yasini, mtu maarufu, ule mnyonge apigiwe 11 Suratul Ikhlas. Kumbe mmempa cheo zaidi kuliko hata yule. Tumeelewana? Kwa hivyo ni moja katika sababu iliyofanya sisi jamii yetu kuingia katika maradhi haya ya dhiki, na ndio utakuta mara nyingine.